Maradhi unayopewa unafutiwa dhambi. Yaani mtu akiumwa kwa maelezo ya Mtume anafutiwa dhambi. Lakini Mungu akikupa mtihani anakujaribu imani yako ikoje. Hakuna mtihani mbaya duniani kama njaa. Njaa mbaya kweli kweli, asikudanganye mtu. Na njaa inakusababishia kufikiria vitu vingine hata kwenye Uislamu hakuna. Yaani unawaza mimi nitapataje pesa kwa sababu ya njaa uliyokuwa nayo. Kuna mjinga mmoja yeye alishikwa na njaa kama siku tatu. Akafikiria, akili ikamwambia, sikiliza bwana mkubwa, muandikie barua Mungu. Unajua kuna kitu kibaya kama njaa duniani? Wewe ukitaka kujua kama njaa mbaya, lala usiku ujala, wallahi unakosoa hata aliyejenga lile bati unakosoa. Kwamba huyu bwana ile bati kalijengaje, mbona kalikosea tena? Boliti zile unakosoa kabisa, huyu kajengaje, huyu angeweka hapa au angeweka hapa. Yule bwana akachukua karatasi na peni akaandika, Mungu mja wako umeniumba mwenyewe, leo nina siku ya tatu sina chochote ya Rabbi, naomba uninusuru unitazame. Kisha akachukua ile barua akaeka kwenye bahasha, akanunua step akaeka juu, alafu akaenda posta kuituma, inakwenda kwa Mungu. Wale mabwana siku imefika, wanakwenda kusafirisha zile barua kwenda mikoani. Kila wakipekua barua wanakutana na barua ya mwanzo kabisa inaandikwa, hii barua inakwenda kwa Mungu. Wakaitana pembeni, jamani, barua inaenda kwa Mungu, tunafanyaje? Nani kashawahi kufika kwa Mungu kuipeleka hii barua? Lakini huyu mtu kweli aliandika barua yuko sawa? Anaandikaje barua inakwenda kwa Mungu? Shekhe, ilikaa wiki moja wanaogopa kuisoma. Soma soma wewe. Wewe unaambiwa anaenda kwa Mungu, soma uone. Walibishana wiki nzima, kila mtu anamsakizia mwenzie, soma wewe, soma wewe. Sasa pale ofisini kuna mtu mmoja anaitwa Rashidi, yeye ndo kasoma madrasa, kafika alifatateni ani, wanamuita shehe. Maana siku hizi hata vijiweni kuna shehe. Nasikia huyo shehe wa kijiwe huyo, alifu wajui, lakini anaitwa shehe. Nishashuhudia sehemu moja mtu anaulizwa swali kijiweni, bwana, hii dunia hii kwa nini haibimbiliki bimbiliki kainafanya pwa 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 pwa, kwa sababu gani? Akasema swali dogo tu, hilo simuulizi mtu yoyote. Hii dunia haibimbiliki kwa sababu vile asubuhi tunavyoamka vile, wengine wanaenda kulia, wengine wanaenda kushoto, wengine wanaenda mbele, wengine wanaenda nyuma. Kwa hiyo wanaikanyaga kule nchani nchani, ndio inapata balance. Lakini siku akiamua wote wasonge huku, basi dunia yote itawafuata huko huko. Anatoa fatwa, wanaogopi lolote. Kuna mmoja kaulizwa, nikienda kuzika nikae wapi? Mbele, nyuma, katikati au wapi? Jamaa akamwambia kaa sehemu yoyote, angine angalia usingizwe kwenye jeneza na wewe ukaenda kuzika. Sasa yule bwana Rashidi alipokuja wakamwambia, bwana, kuna barua inaenda kwa Mungu. Akasema ilete. Akapiga bismillahir rahmanir rahim, akaichana ile barua. Alipoisoma alikutana na shida nzito kweli kweli. Akawaita wenzie, jamani, huyu mtu anaumwa vibaya mno, tukifanya masihala huyu mtu atakufa, hii njaa. Kwa hiyo tujichangisheni mabwana. Wakajichangisha wakapata 75,000, wakatia kwenye bahasha, wakaandika from Mungu, yani inatoka kwa Mungu. Yule bwana siku anakwenda kuchukua barua, anakuta barua inatoka kwa Mungu. Ah, Mungu kajibu. Hao wanaosema Mungu ajibu hawajui kumuomba, mbona kajibu sasa? Akaenda nyumbani akafungua akakuta 75,000. Akaenda kuswali rakaa mbili kwanza za kumshukuru Mungu. Kisha akachukua karatasi na peni akaandika, Mungu nashukuru msaada wako nimepata, usichoke kutusaidia wanyonge kama sisi. Wewe Mungu umetuumba mwenyewe, ila siku nyingine Mungu naomba ukitaka kunisaidia usipitishe njia ya posta, wale wezi wale. Hii ilikuwa 125,000 wamelamba wale, kwa sababu wewe Mungu unatuma kamili kamili. Lakini zile akili ndo zimemtuma kwamba yeye atengeneze jambo namna hiyo, zile akili za njaa.